Na kiongozi wa chama cha Ford Kenya ambaye pia ni seneta wa Bungoma Moses Wetangula ameitaka serikali kuendeleza vita dhidi ya ufisadi bila ubaguzi. Akizungumza mjini Kitale, Wetangula amesema kwamba anashangazwa kuona ripoti ya shirika la kutathmini ubora wa bidhaa nchini likionyesha kwamba sukari ambayo ilipatikana nchini ilikuwa na kemikali hatari kwa afya ya wanaoitumia. Ameongeza kwamba wahusika katika sakata zilizopo nchini wanatakiwa kufunguliwa mashtaka ili wahukumiwe kwa mujibu wa sheria za Kenya.
We also want to urge the government of President Uhuru Kenyatta that the war against corruption should go to every level. We don't want this veneer of seeing, we are told 9 billion has been stolen, people are taken to court for stealing 400 million. Where is the rest of the money? We are told people have done this, what goes to court seems to be different. We want to see that the war against counterfeits, the war against smuggling, the war against corruption is carried out, and there should be no sacred cows. We feel very saddened as citizens to see ministers of government, one saying sugar is laced with chemicals, another one says sugar has no chemicals. Bureau of Standards comes up and says, yes, the sugar has harmful impurities. Who are the people of Kenya going to turn to for protection? These are the big questions.
Na njia pekee ya kumaliza ufisadi nchini ni kutunga sheria kali kwa wale ambao wanashiriki katika vitendo vya rushwa. Hao ni kwa mujibu wa mbunge wa Naivasha Jane Kihara na naibu gavana wa Nakuru Dr. Eric Korir, ambao walisema kwamba viwango vya ufisadi nchini vinatisha. Viongozi hao wamesema kwamba kashfa zinaibuka kila wiki nchini na sharti pawepo njia maalum ya kukabili uozo huo. Walikuwa wakizungumza katika chuo cha mafunzo cha shirika la KWS huko Naivasha.
Certificate in aquaculture, we have one.
They are taking so much money in billions. Why do men want all this money? And this time also women are coming up. They are graduating also. Where is this money being taken? What is it for? Why are we finishing our country for our children?
Corruption is a cancer that steals from the poor, eats away the governance and moral fiber, and destroys trust. To oppose corruption in governance is the highest obligation of patriotism.
We would want to request our members of parliament to actually make legislations that make corruption more punitive than it is at the moment. Because what we have with corruption, the laws are not so strong as such, and we want it to be more stronger and given more teeth so that many a people will actually think twice before they actually engage in it.